E bwana, naona mwaka huu mambo yashaanza kuwa mengi, yaani Tanasha ajipange upya kwa ajili ya kupambana na haya mashindano ama haya matukio ambayo yanaendelea kutrend ama yanaendelea kutokea katika mahusiano yake, japokuwa watu wanasema eti oh, ameachana na Diamond. Anyway, hakuna aliyekuwa na uhakika nalo, ila issue ni kwamba mi naona kama mahaba yale mahaba ile kuba kati ya Diamond Platnumz na Tessy ambaye wanahusishwa kwamba wako na mahusiano ya kimapenzi, naona kama mahaba yao yanazidi kukolea. Afu yalianza chini chini, ila sasa hivi naona kama bibi anataka sasa kuja juu ili kila mtu ajue kwamba ni kweli ana date na Diamond Platnumz. Iko hivi, Tessy kama humfahamu ni yule ambaye alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Aslay na akazaa naye mtoto mmoja. Sasa sielewi ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka waachane na Aslay, ila sasa hivi tu imebaki tu kuwa ni story, imebaki kama ni wazazi tu wanaendelea kulea mtoto wao na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hapo hawakuwa kabisa na urafiki ule kihivyo mpaka sasa hivi, yani mtu nikisikia hivi kwamba Diamond na Tessy unaanza kushangaa kwa sababu hata ule ukaribu haukuwepo. Sasa story ni nyingi sana zilikuwa zikitrend, design fulani hivi zikiwa kashfa ama zikiwatuhumu au watu kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Namzungumzia Diamond pamoja na Tessy Chocolate. Na hii hapa Tessy ameidhihirisha wazi kabisa au ameionyesha wazi kabisa kwenye Instagram page yake bana. Kuna kitu kakiachilia, ni kuna kitu kakiposti, not kukiposti, yani kuna kitu kaandika pale kwenye ile biography yake. Sasa watu wanajiuliza kwamba imekuwaje? Yani kafuta ile alafu kapachika lile kubwa kuliko aisee. Iko hivi, kama unavyofahamu kwamba mtu anaweza akatumia ubini wa sehemu ambapo ameolewa. Kama kwa mfano asilimia kubwa ya watu ukiolewa sehemu fulani, kama let's say mtu anaitwa Mary Joseph, then akaenda akaolewa maybe kwa Hansi David, ina maana pale, ina maana yeye anaweza akatumia Mary David, le ubini wake Joseph hautakuwepo tena, atatumia Mary David, ina maana ataichukua ule ubini wa Hansi ama ukoo ambao ameenda kuolewa. Na ndivyo ilivyo na inavyo sound na inavyoonekana kwa Tessy Chocolate. Hope unaelewa. Pale kwenye page ya Instagram ya Tessy, pale mwanzoni kabisa pale kwenye bio yake aliandika Tessy Chocolate, yani Tessy Chocolate. Ila sasa hivi imebadilika, imekuwa Tessy Abduli. Bana, yani Tessy Abdul. Wewe mwenyewe ukipepesa akili yako ama ukifikiria kwa haraka haraka Abduli stand for what? Abduli ni nani sasa? Unapata kujua kwamba huu ni ubini wa nani? Wa Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz. Unajua kabisa kama Diamond anaitwa Nasib Abduli, yani Nasib Abdul na Juma na hayo mengine yanayoendelea. Ina maana Tessy yeye ameandika pale Tessy Abduli, yani ni kwamba hajaficha kitu. Na vile skendo ama tetesi zinazoendelea kunanilia kutokea, zinazoendelea kuzungumzwa kwamba design fulani hivi kama hawa watu ni kweli wapo kwenye mahusiano, hii sasa inazidi kama kudhihirika, kwa sababu ni kitu ambacho Tessy anataka kukifanya sasa ni kweli kiaminike, anataka aweke ule ukweli waziwazi, sio kuficha tena kama alivyokuwa anaficha awali. I say, sijui ni kwa nini Tessy amefanya kitu kama hiki ambacho kimezua gumzo kwa kweli, kila mtu anazungumzia, kwa sababu kusema kwamba Tessy anaitwa Tessy Abduli tangu lini, japokuwa hatujui sawa, hatujui ukoo wa Tessy yeye mwenyewe, hatujui babake Tessy anaitwa nani, ila kutoka kwa zile chemba chemba zile zimefikisha ujumbe kwamba katika familia ya nanilia ya Tessy ama wala Tessy babake yani haitwi Abduli, na maana ile Abduli sasa limetokea wapi? Unajua ndo maswali ambayo watu wengi tunajiumiza kichwa mpaka sasa hivi, ile Abduli limetokea wapi? Au ndo tuseme vile tayari ndo ameshajimilikisha hadi jina na vitu vingine kama hivyo. Ngoja nikukumbushe jinsi matukio yalivyoanza anza mpaka sasa hivi watu kuamini kwamba huenda ni kweli Tessy na Diamond wakawa kwenye mahusiano. Unakumbuka vile picha lilianza pale ambapo Diamond alimweka kwenye ile list ya watu ambao atasafiri nao kuelekea Kigoma katika kutimiza miaka 10 yake ya muziki. Sasa watu wengi walialikwa, sawa, kina Aunty Ezekiel, kina Irene Uwoya na wengi wengi wengi, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Movie wengi sana walialikwa, lakini wengi tulikuwa tunajua kwamba ule ukaribu alikuwa nao, yani kwamba Diamond alikuwa anawakubali na ni watu ambao walikuwa karibu naye. Sasa mtu ambaye kidogo alizua gumzo baada ya kuonekana yupo kwenye listi na akaenda kweli kule ni huyu Tessy, kwamba urafiki na Diamond ulianza lini, au ndo vile ilikuwa inajulikana kwamba ni urafiki na yule nani Wolper, ndo maana akaenda kule ama ni vipi? Mpaka sasa hivi majibu yale Hatukupata majibu vizuri mpaka sasa hivi. Ila nyepesi nyepesi tulizozipata huko mbele ya safari ama katika ile safari ni kwamba hata kwenye treni mara nyingi sana watu walikuwa wanawaona, yani ukitupia jicho hivi wanaona, unajua vile ukimwona tu mtu yupo karibu na Diamond basi unaona kabisa huyu mbona kama anamsogelea. Sasa vile watu wanavyosema kwamba oh, mbona kwenye treni Tessy alikuwa karibu sana na Diamond. Sasa huo muda ambao Tessy alikuwa karibu na Diamond, Tanasha alikuwa wapi? Wakati unaambiwa Tanasha kule, yani ni kwamba alilinda mali yake kuliko vyote ambavyo alikuwa anavilinda. Yani alilinda muamini mali yake kama anavyolinda moyo wake. Kila sehemu anapokuwa Diamond, Tanasha yupo. Kila sehemu anapokuwa Diamond, Tanasha yupo. Alafu at the same time unapelekewa taarifa kwamba huko Kigoma Tessy na Diamond kuna kipindi mpaka wakalala sehemu moja huko hoteli, kuna kipindi walikuwa wanafanya hivi na hivi. Hizo zote tulizipata nyepesi nyepesi kwa watu ambao walikuwa huko na ndio kutufikishia habari kwamba huenda Tessy na Diamond walikuwa na mahusiano. Sasa mtu unajiuliza kwamba kule Tanasha alikuwepo, unajua sasa huku inakuwaje, haya mambo yanakuwaje kwamba Tessy na Diamond wawe karibu wakati Tanasha mama mwenye nyumba, mama mjengo, mama mwenye mali yake alikuwepo naye, unajua. Lakini baada ya hapo, baada ya kurudi huku nanilia Dar es Salaam, sasa mambo yakazidi kuendelea, mambo yakazidi kuwa mengi. Mara Tessy akaanza kuposti, oh, mama lao, mama lao. Sasa ukija kujiuliza kwamba mama lao imetokana na neno gani, utapata jibu kwamba imetokana na baba lao. Baba lao ndio ule wimbo ambao ameuimba nani? Ameuimba Diamond Platnumz. Ukirudisha nyuma memory yako au ukiunganisha matukio unapata kujua kwamba hata nani yule Official alishaanza kujiproud kwa mambo kama haya kwamba alikuwa anaposti vinanilia vikripo Official naye mama lao, watu wakawa wanasema unaimba na jinadi sana kwa Diamond, mara Simba, alishaanza kujiita Simba Lion. Unajua hata Hamisa Mobetto kipindi kile alivyokuwa anajaribu kutuaminisha kwamba ni kweli hiyo ule ujauzito aliokuwa nao ni wa Diamond, alishaanza naye kuposti posti vipicha vicha kwamba ni D nini, sijui alikuwa anasema nini, Mama D, Mama D, Mama D, Mama Du na vitu vingine kama hivyo mengi sana alikuwa anayasema. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba hii D D D D ina maana ni nini? Ina maana ni Diamond Platnumz, ndio? Kwa mtu kuna viashiria fulani hivyo ukivifanya mtu anajua kabisa hii ni dedicated kwa yani for someone, unajua, au kwa kitu fulani, yani kabisa unakuwa kama una dedicate kitu. Na watu jinsi ambavyo walivyokuwa na masikio ya yani ni kwamba ni wana masikio makali sana, yani wanasikia kuliko unavyofikiri, wana pua ndefu, yani wananusa, unajua, yani wananusa. Kwa sababu hapa tu Tessy ameandika Tessy Abduli, huenda ni kweli baba yake ni Abduli au ameamua yeye kubadilisha hivyo, hatujui ni kwa nini, ila ni kwamba design fulani hivi imezua gumzo. Alafu kubwa zaidi ni kwamba kuna huyu anayefahamika kwa jina la Yuda Iscariot, yani yeye ni msaliti. Alafu design fulani hivi kama ana tabia ya kunanilia sijui niseme jina gani, ila ni mtu fulani hivi ambaye huwa anananilia kwa kaka yake huyu Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye huwa ni kama pambe, yani kwa habari ya wasichana wa kuwa naye mara nyingi sana huwa yani anaingilia kati sana kwa wapenzi, yani mtu wa kuwa naye kaka yake. Yani sijui nikueleze kitu gani ili uweze kunielewa. Yani kwamba design fulani hivi mimi nikiwa na kaka basi natamani nimchagulie mpenzi wa kuwa naye. Unajua, kwa ndicho kitu ambacho inasemekana anacho nani? Anacho Esma. Sasa ni kitu ambacho zamani kwa kweli, kusema ukweli ule wa moyoni, hakukuwa na urafiki wa karibu even a single day kati ya Esma Platnumz pamoja na huyu Tessy. Lakini utakushangaza sasa, kuna picha fulani ambayo ameiposti Tessy akiwa amelala, then akaandika always happy, then kwa hashtag akaandika Tessy. Unajua sasa kwenye nanilia kwenye uwanja wa comment pale utashangaza sasa Esma Platnumz akacomment akasema we, then Tessy akamcomment pale pale akareply kwenye ile nanilia comment ya Esma, akamtag Esma Platnumz, then akaandika piga kelele wewe. Unajua sasa unaanza kujiuliza kwamba huu shoga umeanza lini mpaka kukomentiana kwenye nanilia kwenye page ama kwenye picha mtu alizoposti. Na design fulani hivi siku kama ngapi zilizopita tulipata kuona ukaribu kati ya nini ya Esma pamoja na Hamisa. Watu wakawa wanasema kwamba oho, Yuda tayari kashaanza kufanya yake, kwamba anatamani kaka yake Nasibu Abdul ama Diamond awe tena na Hamisa na achane na Tanasha. Na ni kweli kabisa, the way mapicha yanavyoendelea endelea, ina maana inamaanisha kwamba yani ile imani, yani familia ya Diamond imani kwa Tanasha imetoka kabisa. Si mama Diamond, si Esma. Ina maana unapomzungumzia mama Diamond ina maana sio yeye tu, ina maana hata kwa familia nzima hawa watoto wake na yeye lazima watakuwa na nini? Na moyo kama, yani ni kwamba akili lazima zitamfuatisha mama yao. Unajua wale kila kitu lazima wamfuatishe mama na vitu vingine kama hivyo. Kwa ile Imani ama yale mapenzi kwa Tanasha yameshatoka. Yani ni kwamba hata kama mama Diamond hajadhihirisha ama hajasema, ila mapicha picha tu yanaonekana, yani yanaonekana kwamba Tanasha hapendwi tena na hii familia, especially mama Diamond. Na ndio maana haya yote yanatokea mpaka Tessy kujiita yeye Tessy Abdul, jamani, mpaka Esma kukomenti we huyu kumjibu piga kelele. Sasa kelele za nini jamani, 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 jamani? Mbona Tanasha, yani Tanasha inafikia kipindi mpaka anamuonea huruma, I mean, kwa sababu tayari kashazalishwa na mtoto sasa hivi na tayari ndio hivyo show yake, hata Diamond hakuwepo. Unaona, yani ukifikiria fikiria sasa Tessy, unajua watu wengi sana wanamlaumu Tessy baada ya hizi tetesi kuna nilia kuvuma vuma kwamba Tessy anatoka na Diamond, atoka anajiuliza hivi Tessy na wewe una akili gani? Unajua kabisa tabia za Diamond na unajua kabisa Diamond yuko na Tanasha, alafu tena unananilia hapo hapo na unapita hapo hapo, una akili gani ndugu yangu? Huo mwanamke sio, afu sijui wanawake sijui tuna tabia gani ndugu yangu? Kwa nini huwa hatupendi maendeleo ya wenzetu? Umeona kabisa kwamba huyu mwanaume anadeti na mtu fulani, hata kama sio rafiki yako huyo mdada ambaye anadeti na huyo mwanaume, ni kwamba lakini kuna kile kiroho cha huruma kwamba mimi niende pale nikaharibu yale mahusiano ya kazi gani? Kwani mimi siwezi nikawa na mwanaume mwingine tofauti na yule? Kwa nini unaenda kuharibu kitu ambacho yupo mwenzako afu ni mwanamke mwenzako? Siku na ukija kuumizwa jamani, haya mambo juu yanakuja, yani unajua yanaenda na kurudi. Yani yanaenda pele afu yanakuja na kurudia. Tuwe na utu jamani, wanawake tuwe na utu. Kitu ambacho unamfanyia leo mwenzio na wewe kesho yake kitakurudia, yani ni kwamba utafanyiwa vile vile afu baadaye utakuja kulia, hakuna atakayekusikiliza wala nini. Kwa sababu hapo ulipopita Zari kapita, na hapo ulipo yani Zari kapita, Hamisa kapita, Wema Sepetu kapita, Official Link kapita, nani mwingine huyu Penny kapita. Unajua inasemekana hata nani mwingine amepita pale, Joketi sijui kitu kama hicho, na nani mwingine amepita pale. Yani ni wengi sana ambao wamepita pale, unajua kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz. Even Aunty Ezekiel alishawahi kupita inasemekana. Unajua sasa na wewe unapita hapo wakati unajua background, hata kama huijui basi unajua kabisa Tanasha yuko hapo na ni mtoto wake mdogo hajafikisha hata mwaka, afu nawe unaenda pale pale jamani. Anyway, iko hivyo, naona movie bado zinaendelea. Sielewi kwa kweli hili jina limekujaje kujaje ili Tessy Abdul. Anyway, ngoja niwaachie kwenu. Ngoja niliache kwenu muweze kudadavua mnahisi ni hii Abdul imetoka wapi na inakuwaje kwaje mpaka haya mambo yaendelee endelee hivi jamani, jamani. Anyway, nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na hii habari? Na kupa huru ku drop comment yako, usisahau kushare, ku like na kusubscribe pia. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.
Touch of Rich Star.